Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Yoyote atakaye ambaye atakuwa hayuko tayari kuacha maneno ya hovyo hovyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuacha vitendo visivyofaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mtu huyo Allah hana haja na kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa, kwamba hana haja na saumu yako. Kama bado maneno machafu yanatembea katika kinywa chako, vitendo viovu bado vinaendelea kwenye maisha yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah hana haja na saumu yako. Na katika mambo maovu hakuna jambo ovu kubwa zaidi ya kuacha swala. Yaani baada ya ushirikina ni kuacha swala. Kwa hiyo mtu anayeacha swala ajue kwamba Allah hana haja na saumu yake. Hiyo inatosha kabisa kumpa Muislamu ishara ya tahadhari kwamba utakuwa una shida tu na njaa. Yaani kama unamfanyia mtu jambo alafu hana haja nalo, nini faida yake? Kwa hiyo asiye swali hakuna sababu ya kuacha maji yake, lakini anatakiwa kufunga hivyo hivyo. Kwa hiyo afunge alafu aswali. Hatumwambii kwamba bana wewe sasa kwa sababu uswali usifunge kula. Hapana, funga afu uswali, si Muislamu, funga alafu uswali. Ama swali la pili kuhusiana na riwaya za tarawehe, ndugu zangu katika imani, masala haya ambayo yana ikhtilafu ni masala yana mirengo miwili. Kuna watu wanayazungumza kwa njia ya kimisimamo na kuna watu wanayazungumza kwa njia ya kielimu. Ukiangalia masala ya swala ya tarawehe kielimu, hakuna tatizo la kuswali rakaa 8 wala rakaa 20 hata 40, mkitaka kuswali mtaswali. Si watu wanabishana 28, 20 huku 8, hata mngeswali mkiamua kuswali 60 hamna shida, sheria inawaruhusu kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo yake anasema swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Naomba msikize vizuri haya maneno. Swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Yaani uswali rakaa mbili utoe salamu. Toa rakaa mbili, toa salamu. Usiswali rakaa 4 mfululizo. Kama una swala ya dhuhuri, mbili toa salamu. Mmoja wenu akiogopa kwamba alfajiri inakaribia, ahitimishe swala yake hiyo kwa witri. Hapa Mtume ametaja idadi ya rakaa. Kataja 8, kataja 20, kataja 40, kataja 50. Hamna idadi ya rakaa. Swali nguvu yako. Sawa ndugu yangu. Wanawachuoni wanachokizungumza, Mtume aliswali vipi? Katika riwaya zinazopokewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam swala za usiku hakuzidisha zaidi ya rakaa 13. Kwa maana kwa Mtume alikuwa akiswali 10, 3 za witri, au akiswali 8, 3 za witri. Kuna riwaya ya 11, kuna riwaya ya 13. Kwa maana haikuzidi rakaa 13. Hivi ndivyo alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema kilicho bora ni kuishia alipoishia Mtume, lakini atakaye swali zaidi alivyoswali Mtume hapati madhambi. Si mnanielewa jamani? Kwa sababu kuna maneno ya Mtume yale tuliyosema, ruhusa ya kuswali swala za usiku utakavyo, ili mradi tu ziswali mbili mbili na mwisho umalizie witri. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, watu wasigombane kwa masala ya tarawih. Masala ya ikhtilafu kiuislamu yalivyo, tunaweza kujadiliana na tukapeana hoja, kila mmoja akatoa hoja zake. Ile ikhtilafu ambayo inakubalika kama hii ya tarawih, hatukatazwi kujadiliana, hatukatazwi kupeana hoja, lakini tunakatazwa kugombana. Hakuna kugombana kwa sababu ya tarawih. Lakini mkiamua jamani, hebu njooni tuje tuangalie ipi bora kati ya rakaa 8 na rakaa 20, kaeni Si vitabu vipo, zungumzeni kwa mujibu wa vitabu. Mkimaliza mnapeana mikono, anayekwenda kuswali 8 aswali, anayekwenda kuswali 20 aswali. Kwani watu wanapopeana hoja si watu wanakinaishana? Kama mwenzako hakukinai na hoja zako, wewe unamlazimisha? Kuna masala ambayo hayaruhusiwi kukhtalifiana. Hayo ndio ambayo tunafaa sasa kuambiana kikweli kweli. Lakini haya mengine, bismillah usome kwa sauti au kimya kimya, tusome kunuti au bila kunuti, hayo yote ya kupeana tu hoja, kwamba wewe unasema swala ya asubuhi hamna kunuti, leta hoja zako. Wewe unasema swala ya asubuhi kuna kunuti, leta hoja zako. Tukimaliza tupeana mikono tunaondoka. Anayeswali na kunuti aswali, asiyeswali na kunuti aswali. Lakini hakuna kugombana kwa mambo kama haya. Sisi tunagombana kwa mambo ya ushirikina. Watu wanafanya vitendo vya ushirikina. Hapa itabidi lazima tuambiane. Tuambiane kwa ukweli. Atakayekasirika akasirike, tunaambiana huu ni ushirikina. Lakini sio ikhtilafu za kifikihi ambazo tumeruhusiwa kukhtalifiana. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna shida. Misikiti inaoswali 20 waswali, misikiti unaoswali 8 waswali. Na wewe ukikuta msikiti unaoswali 8 usiache kuswali tarawih eti kwa sababu msikiti ule hawaswali 20, au usiache kuswali tarawih eti kwa sababu msikiti ule wanaswali 20. Huu utakuwa ni kinyume kabisa na utaratibu wa dini. Na ndio ile kwamba mtu anaacha kuswali jamaa msikitini eti kwa sababu msikiti ule wanasoma kunuti. Hiyo ni hoja ambayo tena kumwambia Mwenyezi Mungu. Na kuna neno tunalitumia vibaya sana, neno bid'a. Mtume amekataza bid'a, tena amesema maneno makali sana katika kuzungumzia bid'a, makali mno, na wala sio ya utani. Muislamu anatakiwa ikimbie bid'a kwa nguvu zake zote. Lakini bid'a ni nini? Kunuti alfajiri ni bid'a. Kusoma bismillah kwa sauti ni bid'a. Kuswali tarawih raka 20 ni bid'a. Watu waulizwe bid'a ni kitu gani jamani? Tuulizeni mashekhe watuambie bid'a ni nini? Haya mambo wanawazuoni wetu maimamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa wamekhtalifiana. Haya ni mambo ya kukhtalifiana, sio bid'a hizi.